إخوة الإيمان، أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. اللهم يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانكحوا ما طاب لكم من النساء يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إخوة الإيمان, jana msikiti wa kwa Mama Chuchu ambao tunaita Masjid Madina Munawwara, tulizungumza kwamba Mola kaumba rehema, pepo pamoja na moto. Na sababu ya kutoa darsa ile, nilirushiwa klipu ya ukatili kumwona mtu mmoja mwanamke akiwa anamnyongelea mbali mtoto mchanga. Wallahi, kwa klipu kama ile binafsi iliniliza, na nikasema leo bado tunaishi maisha ya sampuli hii. Na mara nyingi tumezoea kusema maneno, wanawake ni viumbe dhaifu, lakini mimi nakuambieni wanawake ni viumbe shupavu, na wanawake wana nguvu nyingi ambazo Mwenyezi Mungu kawapa kuliko mimi na wewe. Na mwanamke ukimwendekeza kwa njia nyingine umekwisha, umeharibikiwa, umepotea. Wanawake ni neema, lakini ni mtihani wa hali ya juu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam ana mahasimu wengi, lakini alipata kutingishwa na mtihani wa wanawake mpaka ikavuma miezi mitatu, pengine Mtume kawataliki wake zake, lakini walimsumbua mpaka Rabbul Izza akaingilia kati. Lakini pia kitu ambacho Allah amekiumba na akakisifu kwa machachari yake na matatizo ni wanawake. Katika Suratu Yusuf kumnukuu bwana mmoja mkubwa akisema, inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Yusuf a'rid an hadha wastaghfiri lidhambiki innaki kunti min alkhatiin. Hizi ni katika sampuli za matatari ya wanawake, ama vitimbi vyao ni vikuu. Kwa hiyo kiumbe ambacho Allah akakiumba akakisifu, alisifu vitimbi vya wanawake. Na mwanamke ni kiumbe jasiri. Mwanamke hasa akiwa amezidi kupinda, anazidi kuwa na ujasiri. Unajua mwanamke ubaya wake ana aina mbili, ana aina ya ndani na ana aina ya nje. Ile aina ya nje ni sifa ya kike, na ile sifa ya kike akiitoa hata kwako wewe ndo unahisi neema. Yaani mkeo kadri anavyozidi kuwa romantic na kuvaa sifa ya kike, ndo mwanaume anaenjoy. Huwezi ukapoa na mwanaume na mwanamke mwenye sifa za kiume, anasema jike dume. Ndio maana raha yako ukifoka aombe radhi, ukifoka ashuke chini. Ndio maana ndani ya mioyo ya wanawake kuna viti vyetu, kuna vigoda vyetu vya kukalia sisi wa baba, lakini wanawake wengi wanatunyima vile vigoda, wanavizuia, hatuna sauti majumbani. Kwa hiyo akizidi kuwa mbaya, anatoa zile sifa za kiume. Akitoa sifa za kiume anakuwa zaidi ya mwanaume. Akiamua kutoa yale makucha yake anakuwa mbaya zaidi. Na ndio maana katika mambo mazito mazito hutumika mwanamke. Mwanamke ni silaha, si mimi. Ulama wanasema almar'atu silahun dhu haddain. Mkae mkijua dadako, shangazi yako, mamako, midam ni mwanamke, huyu ni sime. Maana yake sime inakata huku na huku. Mwanamke ni silaha yenye makali mara mbili. Ukimtumia vizuri anapatia, ukimvesha hijabu utapata hidaya, ukimtangazia dini wanakuwa mstari wa mbele zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa mara kadhaa atakakuvunja batili iingie haki, ziko sehemu akiwatumia wanawake. Waqalat imratu fir'aun qurratu aini li walak la taqtuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Wakati ataka kuchinjwa Nabii Allah Musa, hapa Jazar Firauni kasema mtoto wa kiume wa kike, ambia ghulamun, mwanaume ambia idbahuhu bisura, tia kisu. Mwenyezi Mungu akampeleka mwanamke. Waqalat imratu Firauni, akasema qurratu aini li walak, mimi nampenda na atatusababisha tuenjoy mimi na wewe, simuue. Hakuuawa kwa sababu alitumika mwanamke. Nafahamiana vizuri. Lakini mwanamke akiwa mbaya, unakuta anaweza kujiuza mwili wake, akachukua maamuzi magumu wewe huyawezi. Akapita mtu na gari amjui, vipi, kwema, ingia nikupe lifti. Wakatongozana, twende kwangu, wala hana wasiwasi. Asitongozwe, ule ujasiri wake. Akija mtu akampa lifti, anaingia na wanakwenda, wala hana wasiwasi. Angalia maroli yanayotoka huko, Utakuta mwanamke kapewa lift, lakini wewe ni mwanaume mwenzio tu, kaka, ingia twende. Kwanza una mashaka, utauliza mara nyingi. Ndio maumbile yetu sisi, yaani maumbile ya mwanaume ni ushindani na ndio usalama wetu. Maumbile ya mwanamke ni kushirikiana. Kwa hiyo atashirikiana na mchawi, yala lasaf. Wanawake wengi katika ushirikina wamo. Tunaona kwa vilinge vya waganga, kapiga hesabu wanaume wangapi wanaoenda kule, wanawake. Wanaume huambiwa anadharau, haji ana madharau, lakini wanawake wameumbwa kushirikiana kwa lolote lile, hawako mstari wa nyuma. Mkiwaita kwenye makongamano wamejaa tele. Unaona wanawake ukiwaita kwenye mikutano ya siasa wameshirikiana tele, na kwenye lifti humo, na kwenye mabaa humo, na kwenye maovu humo, na kwenye kadha humo. Lakini mwanaume yeye ni mshindani kila kitu, umpeleke peleke tu. Hata umuite msikitini, jaula hizi si zinapita, shekhe, twende, mafanikio yako Allah atakufungulia. Kwanza anakupiga picha, wewe unaambia mafanikio, mbona shehe wangu umevaa yebo yebo? Kwanza mafanikio tunapataje? Kwa mfano, yaani mshindani mshindani mpaka aje. Hata umwambie mshekhe tusogee karibu karibu, umeona bado unakuja ushindani. Kwani hapa sisikii zile maiki zimefungwa za nini kule? Tukwambie msogee, tukwambie kuna fadhila na hivi, yaani ndo akili yetu imeumbwa hiyo, haipeleki peleki. Umefahamiana vizuri eh? Sasa jana nilikumbuka video niliyoiona mwanamke akimfanyia ukatili mtoto, na ndio ujue mwanamke si mwenzio. Anasema mwanamke katika watu ambao wana sifa ya kugeuka kuwa wanyama, mwanamke anaweza sifa hii. Mfano, ametendwa muda mrefu, ile nafsi yake inabadilika. Unaweza ukakuta mke ukakupenda sana, lakini siku moja anakudai talaka mpaka ugomvi. Huyu ndo aliasi wazazi wake, kabadilika. Moyo wa mwanamke una tabia ya kubadilika, taqallubat fil hal, unabadilika kwa one time, huwezi kuamini ni yule. Ukivuta kumbukumbu, wewe si ndio ulililia ukasema nisipokuoa unakunywa sumu, si wewe? Ndo basi nishachoka na mimi nitaka talaka yangu, na usiponiacha nakufa leo. Yule yule anabadilika bila kiasi. Kwa hiyo hata katika unyama anabeba mtoto miezi 9 mwanamke kwa shida, na anajifungua mtoto yule na anamtupa chooni, wala haoni hatari. Ndio maana dini kwa wanawake itakiwe ipigiwe mahesabu mara 10 zaidi kuliko kwa wanaume. Hata ustaarabu, kuelimika, ulama anasema ukimfikiria mtoto wa kiume na wa kike elimu, yule wa kike umpe zaidi. Na wanawake wakiongoka, dunia imeongoka, na wanawake wakiharibika, dunia imeharibika. Ndio maana taalimu nyingi sana zimekemea kuwaasa wanawake, na ndio maana amri nyingi sana zimewaelekea wanawake, makatazo mengi. Allah anasema zaniatu wazani, mzinifu mwanamke kisha mzinifu mwanaume. Yani bimaana hata mwanamke ni mwepesi kuileta zinaa katika jamii kuliko mwanaume. Umefahamiana vizuri? Basi kuna watu wanaweza wakafanya mambo mpaka ukasema ipo haja kweli Allah kuumba moto. Lakini leo nataka kuzungumzia jambo la ukewenza. Kwa nini liwepo na kwa nini kila mwanaume ndo nia yake kuwa na wake wawili watatu? Na jambo hili itabidi tulizungumze kwa sababu limetajwa ndani ya kitabu chetu. Kuna baadhi ya nchi Sheikh, UK, USA, kuna mambo ukifanya yaliyoamrishwa na dini yetu wewe unafungwa. Kuna baadhi ya nchi ukimchinja yule ndama, ng'ombe, mbuzi unafungwa, unaambiwa hukuchunga haki za wanyama. Ila utapataje nyama kitoweo? Apigwe sindano afe taratibu taratibu, kisha akishakufa ndo mchukue maamuzi. Na wakati sisi hurrima alaikumul maitata waddama wa lahma alkhinzir wama uhilla bihi lighairi llah waman ittara ghaira baghin wala ahdin fala ithma alayhi. Hurrima alaykumul maitata, mmeharamishiwa nyinyi kula nyamafu, yani nyama alokufa kibudu bila kuchinjwa. Ilienda kundi ya dawa wa tabligh Arusha, tukakutana na ndugu zetu wa Masai, kaenda kuwafikishia dawa. Ng'ombe kaugua kafa, anachunwa anaanza kuliwa. Wale wakasema hii msiile ni mbaya. Mmoja kata kipande, ambia mahali nzuri, onja uone. Tamu. Hatukusudii kwamba nchungu, ni mbaya kwamba imeharamishwa. Maiti hatumli. Uhillat lana, ngoja niongezee, hurrimat alaykumul maitata wadamma. Hapo kwanza imeharamishiwa kula nyamafu, yani kitu kilichokufa bila ya kuchinjwa, wadamu, na kula kisusio. Shawahi kuishi Moshi zamani nilipokuwa mdogo, Kilimanjaro. Kule wenzetu Wachaga ambao si Waislamu wa tabia ya kuchemsha damu ile ya ng'ombe ikapikwa, inaitwa kisusio, haramu ile. Bali Mtume kusonda mfasiri wa Qur'ani sallallahu alaihi wasallam ayuasema wahillat lana maitatani wa damani, katika Bulughul Maram, sisi tumehalalishiwa maiti mbili tule, lakini na damu mbili hizi ruhusa. Fa amma almaitatan, maiti mbili ambazo ukizikuta zimekufa we kula, alhut waljirat. Alhut samaki, samaki hana haja ya kuchinjwa, ukimkuta kishakufa yuko salama, we kaanga kula. Na nzige wengine anasema labda ndo balale, sawa, hawa tunakula tu, hakuna neno. Fa amma daman, damu mbili tuzohalalishiwa, alkibdi watihal, ini na bandama. Ini ni tashbihi, ni kama damu iliyoganda, sawa, na mabandama, zile ni damu mbili, zile ruhusa zile. Na kwa hakika hii si ni damu, lakini iliyoganda. Kwa hiyo maini lost ruhusa, mabandama ni ruhusa kula, ama vingine makosa makubwa kuvila, makosa makubwa kuvila. Umefahamiana vizuri eh? Aha, uhillat lakum. Sasa tumeingia nini mpaka tumefika hapa? Hemsema ukiwenza kabla ya hapo kuna kilichotuleta hapa. Search alkibli wa tihal. Kwa hiyo mwanamke mara nyingine anakuwa ni jasiri. Kwa hiyo tulikuwa tunasema hivi, kuna baadhi ya vitu sisi lazima tuviseme. Nilikuja hapo ndo tukataka kupotea, nishakumbuka eh? Baadhi ya vitu tuviweke wazi ambavyo wenzetu mara nyingine kwa mtizamo wanaviona si sawa. Mfano hili jambo la ukewenza, mtu anathubutu kusema ni huyo Mungu tu, lakini hili jambo si zuri. Kwa maana nikasema kuna baadhi ya mambo kwetu sisi ni halali, lakini baadhi ya nchi unafungwa. Miongoni mwayo mnyama wataka mule mkiwa mshamuua kisailensa, msimchinje. Kwetu sisi ni makosa, lazima achinjwe. Ambaye tunaweza tukamla bila ya kumchinja. Yasaluna madha uhilla lahum, wanauliza wamehalalishiwa nini? Basi kutokana na vizuri. Alafu asema mimma amsakna lakum fadhkurullaha fadhkuru smallahi alayhi. Sawa eh? Kuna mbwa wanaitwa muallama. Mbwa ni annajasata almughalladha, Mbwa mabwana ni najisi, na hadithi inasema idha walagha alqalbu fi inai ahadikum falyaghsilhu sab'a ghasalat au sab'a marrati ihdahunna biturab. Chombo kikilambwa na mbwa kioshwe mara saba, na katika mwosho ule usugue na mchanga. Kwa hiyo mutlaqun, mbwa ni najisi kwetu sisi, lakini kuna mbwa wanaitwa muallama, wale ambao wamefundishwa. Ukiwaambia kwenda, unaona anaenda. Ukiambia come, unaona anakuja. Ukiambia ijlis, unaona anakaa. Simama, kamata, achia. Au wanaitwa muallama, wamepata sharafa. Ukimtuma akimbize sala, basi pale pale wewe piga bismillah, wadhkur smallahi alayhi, sema bismillah. Akienda akimkamata, ukija unakula. Kapata sharafa ya usikivu. Si kila mbwa, mwingine mbwa koko, mbwa aliofundishika. Kwa hiyo sasa, jambo jingine ambalo kwetu sisi wenzetu wanaliona ni baya, nchi za nje kuna watu yuko na ukewenza, lakini kwa hakika ni siri. Ukijulikana wewe umeoa wake wawili, unafunguliwa mashtaka, inaonekana wewe haki za binadamu huzingatii. Lakini Uislamu ndio wenye sheria zinazoendana na haki ya mwanadamu. Niseme tu jambo la kuishi na mke mmoja ni mlango wa dharura mno. Sasa nishawahi kukutana zamani na bosi wangu mmoja, nilikuwa nikimtengenezea gari lake. Huyu si Muislamu, ni Mkristo, ana uwezo, alafu ana wake wanne. Wazia Hamisi ni Mkristo, bosi wangu, na wallahi si mzuri, ana wake wanne. Ubaha. Nikataka kujua, nikamwambia kwa andiko gani lilokuwepo katika Biblia, kwa kitabu gani? Akaniambia mambo mengine bwana huwezi kukaza, lazima utajiachia. Mimi bwana Mkristo nafuata yote, lakini kama nitaenda katika Uislamu basi kwa kipengele hichi. Kwa hili bwana nimekaza, nikaona haiwezekani. Na ndoa za wenzetu wajibu, ndoa za Wakristo, yani mnaoana mnatenganishwa na kifo, hakuna kuachana. Hii sheria sidhani hata kama na wao wanaiweza kuachana. Ikitokea dharura ya umuhimu, mara nyingine ni neema kuachana. Kuachana ni kushindwana. Talaka si jambo zuri, lakini mara nyingine la wazuri kabisa. Tuseme mfano hai, mwanamume yuko na mkewe, ghafla kapata uchizi kabisa, ndio chizi ndio kichaa, au ghafla kawa mteja wa madawa ya unga, ndio kapotoka kabisa, au ghafla kawa lile tendo lilosababisha waoane halipatikani tena, ndio kishakufa kabisa. Hakuna mpango wa watoto, hakuna mpango wa kustareheka. Ikiwa hakuna talaka, nani, sisemi dini gani, nani binadamu anaweza akapitisha kipindi hichi? La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubebeshi mzigo usioweza. Kila mmoja, si unaona hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiboko katika ibada, lakini anasema fattabi'uni, nifuateni vile mnavyoweza. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Mwenyezi Mungu muwezavyo. Mwingine anasali rakaa 100 usiku, wewe uziwezi, huwezi kuforce. Fanya kile unachokiweza. Hata kazi za dunia, mwingine anaweza sana, mwingine anaweza kidogo. Sasa sheria ya Mwenyezi Mungu haijawa sheria ya kuumiza watu namna kama hii. Allah anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha nati bi khairin minha au mithliha alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ma nansakh min ayatin, hatuifuti aya. Kuna aya zinafutwa au nunsiha, au hatuisahaulishi, nati bikhairin minha au mithliha, tunaleta mfano wa ile au bora zaidi ya ile. Ina maana kuna baadhi ya sheria kwa usalama wetu zinabadilishwa. Lamma raa Allahu dhuufana, Mwenyezi Mungu alivyoona udhaifu wetu, ahallat lana alghanaim, mali za vita ilikuwa mkipigana zamani na maadui zenu, hata waache mamilionea itakiwa mzichome moto. Leo tungeweza, lakini leo hii ni neema, wameacha, chukueni nyie faida yenu. Ilikuwa mtu akilambwa na mbwa siku hizo ile sehemu haikate. Haya, leo ndo tunafuga mbwa, utafikiri sungura majumbani. Ndio kushalambwa na mbwa tukupe sime, utaweza? Basi leo utaosha tu basi. Umeona zinabadilishwa kutokana na mawasi, amri hazibadiliki. Ilikuwa upakate kabisa. Sio hivyo tu, ilikuwa watu wakifanya makosa hakuna toba tu, astaghfirullah, la ilaha illallah. Ilikuwa bwana, mmefanya makosa, nani kafanya dhambi? Huyu na huyu na huyu, basi mnapewa silaha, mnaambiwa piganeni mpaka muuane. Ndio toba hiyo. Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum dhalamtum anfusakum biittikhadhikum al-ijla, mmeabudia ndama na leo ndio tuna masanamu kama yote. Faqtulu anfusakum, ayauaneni, afdhalikum khairul lakum inda barikum. Kiwana hilo ndo Mungu analolitaka. Aya, we shika shoka mpige yule la kichwa, we shika jembe mfumue nalo ili toba hii mngeweza. Semeni wenyewe, hizo bakora zenyewe tunashindwa. Angalia mtu mmoja mji ambao siutaji, Dar es Salaam, Tanzania, asema wameleta jadhba wasimamishe sheria za Kiislamu. Basi ilikuwa mtu akizini anakula mijeledi. Sasa wamemweka mtu mmoja mbavu, kazi yake kuwatia wenzie vitasa. Mtu anaenda mijeledi, bakora za sawa sawa. Baada ya mwezi ikaonekana yule anayewaadhibu wenzie kafumaniwa na mke wa mtu. Kwani alizisubize bakora, kakimbia kakimbia, zimemshinda, zimemshinda. Sasa jambo la ukewenza, hii ni sheria ambayo Mwenyezi Mungu katuwekea, na leo nataka nikuambie ni kitu kimoja. Mwanaume ambaye si mzinifu basi atakuwa anaoa sana, lakini simaanishi kuoa na kuacha. Lakini leo kuna tabia wenyewe wanasema kuzini kisheria. Hakuna zinaa ya sheria, kuoa kuacha, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupa nasaha kwamba Allah hampendi mtu mwenye kuonjaonja. Haya maneno yapelekeni hivi hivi. Allah hampendi mwanaume mwenye kuonjaonja. Sijui mashekhe wa leo tuna nini? Kila shekhe ukimtizama kishaoa 10, kishaacha 15, si ndio hivyo jamanini? Lakini hawaonjionji, hawamo katika kundi hilo, mtajua wenyewe. Lakini kuoa wacha, huu si mpango wa Kiislamu. Na watu wakiachana kunauma kule kuachwa, na mara nyingine vinaachwa vibinti vidogo vina vitoto maskini havina pa kwenda. Kuachana kupo kwa bahati mbaya na wote mnasikitika, lakini kaka yangu wewe, wanawake 20 sasa, kila siku unaoa unaacha, kila siku unaoa unaacha, wote watakuwa na ila hawa? Hapana. Hasa kwa upande wa walimu kama sisi, khutbah, wahadhiri, tunaomulikwa mulikwa na hivi vyombo hivi, basi mara nyingi watu hupenda yale tunayoyasema, tunaonasihi jamii, watu hutuona kama malaika. Sasa Mwenyezi Mungu anakuletea Watu wa sampuli hiyo, wanawake wazuri wazuri wanashindana kukupenda, na mara nyingine utaona mpaka kwa comment nakupenda. Sasa huwezi kuoa wote, acha tamaa. Kama Mwenyezi Mungu akusogezea, hatukuambii shekhe umependwa usioe, ani haki yako. Watu walijitokeza mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume nakupenda. Mwanamke kaja, ya Rasulullah nioe. Lakini Mtume alihisi hatompenda, akaona atamharibia umri wake, akanyamaza. Pembeni akatokea sahaba mmoja, mbona unachelewa ya Rasul, niunganishie mimi. Umefahamu? Wewe unajua mtu huyu hutompenda, hutoishi naye, kwa nini unamuoa? Wewe shida yako kumkashifu tu. Basi mwanamke hakashifiwi bure bure. Mwanamke hawezi kufanya tendo la ndoa ila na mwanaume ambaye kampenda sana, kamheshimu sana. Kwa hiyo unavyomwacha, mara nyingine unamdhulumu tu, wanaishia kujuta, wanaishia kutoa machozi, unaishia kulaaniwa. Mpaka mara nyingine watu wanasema we mbaba. Mara nyingine huoni aibu kuchunguliwa kila saa na watu kama watoto wako, mkuta mbabu mzima kila siku kaoa kaacha, kaoa kaacha, tena vitoto vidogo vidogo. Umeshafahamu vizuri? Si mbaya, lakini pia angalia na mazingira. Lazima uwe na sehemu za siri. Lakini kuna watu hawana tena sehemu za siri, sawa? Si kwamba hazijaumbwa, zipo, lakini maana ya sehemu ya siri nini? Si hazionwi? Sasa wewe zishaonwa bombom mzima, una sehemu za siri. Ushapoteza sehemu za siri, huna. Huna sehemu za siri. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanaume na wanawake, baina yetu akatuwekea matamanio. Mwanaume ana matamanio 20% zaidi ya mwanamke. Mwanaume ana testosterone, ana fiber. Mwanaume siku nzima mara 7 anawaza tendo la ndoa. Mwanaume hana likizo katika tendo la ndoa. Mwanaume iwe saa 8 za usiku anawaza tendo la ndoa. Na tamaa ya mwanaume Allah ameiweka machoni. Wanawake wanayo mambo ambayo tukiyaona sisi yanatuvutia sana, tunapenda, tunafurahi. Hakuna hata mtu mmoja alivyoona mkono wa mwanamke akaona mguu wa mwana eti kanuna kakasirika, huyo atakuwa na matatizo. Bali ni neema. Kama unavyoona raha ya TV, ukaona nyumba nzuri, angalia msikiti huu mweupe, hizi nakshi nakshi rangi, basi hata mwanamke na kadri anavyozidi kuwa mzuri ni neema kwako. Uone vizuri vizuri, ila Mwenyezi Mungu ametuwekea hududi, mipaka. Na mwanaume akimpata mwanamke anapata utulivu. Ila mwanaume Mwenyezi Mungu vile alivyomuumba, mke mmoja hamtoshi, kwa sababu mwanaume akiwaza tendo la ndoa anataka pia kufanya tendo la ndoa mara kwa mara. Kuna ile kufanya tu, mwanamke yeye anawaza tendo la ndoa kwa mwezi mara 3. Angalieni jamanini, mwezi mzima, na ni kipindi maalum, zikiwa zile siku za kushika ujauzito, anawaza kuwa na mwanaume na hana pupa kama ya mwanaume kwa wastani, na anaweza akajikandakanda maji yake akapuuzia, au akipatwa na stress ya pendi tena. Lakini mwanaume akila chakula, zile testosterone zake zinaanza kufanya kazi. Mwanaume kwa siku mara saba, mara saba lazima fikra ya mwanamke itakuja, hata kama alikuwa haongelei mambo hayo. Na nyinyi wote ni mashahidi. Sasa ukuta unakukuruka na mroli, mroli wenyewe hauna hata breki, unalalamika huyu bosi atakuja kuniua siku moja. Lakini saa nyingine unasahau, unaanza kuwaza vitu vyako. Ndani ya dhiki unaanza, hapa ngekuwa na mrembo hapa, mrembo kutoka wapi? Polini huko. Sasa pale unavyowaza jambo hili, unataka kumrejea mwanamke. Kuna kitu wanaita spams, zikishakuwa open hazina subira. Yaani mwanaume alivyo, akitaka kwenda kufanya tendo la ndoa, akiambiwa stop, Hazirudi nyuma, ndo zishawaka zile, lazima afanye. Na akizuiliwa atatafuta sehemu yoyote ile ili akafanye lile tendo. Ndo unamkuta mwanaume anafanya mambo mwanamke hafanyi, anajificha toilet, anajichua kwa sababu hana mwanamke. Mwingine kapata mwanamke wa haramu, mwingine kamkamatia mnyama. Hamjawahi kusikia kesi hizo jamanini? Zamani nilishawahi kusoma gazeti kwamba Gongo la Mboto mmoja akamatwa afumaniwa ambaka bata, kwa hiyo bata yuko hoi taabani. Angalia hali kama hizi. Mwanaume akipita hapa mtaani kuna chizi mwanamke, siku mbili tatu unamkuta ana mimba. Mmeshaniweza sawa? Sasa nenda kaulize chizi mwenzie kamkamata, ukuta mtu na suti yake ya maana, katizama huku na huku hakuna, kabeba mzigo. La haula wala quwwata. Sasa mwanaume Mwenyezi Mungu alivyomuumba, mimi ninayezungumza na wewe, hata uchagulishwe wanawake 100 wazuri ukawekewa, brother, chagua mmoja mzuri kuliko wote, utamchagua mzuri, lakini bado roho itakuuma hawa 99 uliowaacha, si ndio hivi? Unataka wote. Umeelewa vizuri eh? Lazima unataka wote. Sasa kupitia jambo hili Allah akasema fankihu ma taba lakum. Angalia maneno hayo, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale choice zenu, wale mnaowapenda. Sharti ya mwanzo ya kuoa mabwana sio kukusanya tu choice yako. Mwanaume hatizami kigezo kimoja kwa mwanamke, na hawa makhatibu wanaokupeni nasaha hizi, shekhe, usiangalie weupe, usiangalie weusi, usiangalie njano, usiangalie urefu, angalia dini tu. Huyu kakutia chaka, huyu kakuponza. Na hizi na saa zingine mnabeba beba tu. Haya sasa unaona mchezo. Kwa sababu mwanamke taban awe ni mcha Mungu, ukawa umekaa na sturi unamtizama anavyoswali, wewe unapata faida gani? Si anamridhisha Mola wake? Mwanamke hafidhi yule. Sasa ile Qur'ani inakuhusu. Labda iwe ni katika kigezo chako cha uzuri. Mshafahamiana vizuri? Isipokuwa mwanamke ni saitimira yako, mwanamke ni kioo chako. Si unajua mara nyingi mnasogea sehemu kwa kioo unatizama. Sasa kile kioo ukisogea kikupe majibu, kisikufiche, kikwambie ndevu imejikunja iweke sawa. Sasa mkeo ni kioo cha kila sehemu. Ukienda sebleni unamkuta kajaa, unatoka zako yupo kwenye sofa pale kajikunja, anaangalia TV, mashallah. Mara nyingine ukienda bafuni unamkuta naye anafua kule. Ukienda ndani kulala unakuta naye ndio kishatangulia kishalala. Ukiingia ndani ya shuka unakuta mzigo uko pale umekutizama. Ukienda jikoni mzigo unakusubiri upo kule jikoni. Sasa kama haeleweki baba, utateseka, utakufa na tai shingoni. Sasa wewe kama unapenda wanawake weupe mashallah, basi hakikisha umtafute mweupe mpaka umpate. Allah kaeka design nyingi. Kama wewe weusi ndo wanakutua, tafuta weusi. Kama wewe utaka wazungu, basi usiwe na yale maneno, maana wanawake nao wana hasira, mnadharau nyie mpaka unaenda kuoa mzungu. Sisi weusi hatupo hapa nchini. Kila mmoja na choice yake, tafuta. Unajua mwanamke katika saikolojia, watu wa saikolojia wanasema anaweza kuishi na mtu ambaye hajampenda, babu huyu mzee, lakini akifika yule babu akiwa anajielewa, mwanamke anatulia. Wanawake wanaona mengi. Mwanamke anaolewa hajui, anaenda kukutana na babu, subhanallah, ana bonge la mshipa hivi. Kumbe huyu ndo maana anavaa msuli siku zote. Ungekuwa wewe tu ukimwona pale anatawadha, kumbe ndo inakuwaga vile.
Huwezi hata kumpa mkono, unaogopa. Lakini mwanamke, mtoto mdogo anaishi na babu, ana hali hiyo na anatulia, wala usikii kulalamika mpaka kumbe yule mzee ana tatizo, mbona usemi? Sasa niseme nini? Anazoea hali. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuishi na, ndio maana wanasemaga mwanamke hajui kupenda. Ndio maana binti ambaye ni bikra, babake ana uwezo wa kumchagulia mume, olewa na huyo, kama alivyofanya Sayyidina Ali kwa Ummu Kulthum, ambia nimeenda kwa Amiri al-Mu'minin, anashtaki Umar ananiangalia mimi, ambia huwa zaujuk, na kuozesha leo, wala hajapinga, hajapinga. Baadaye alimpenda. Lakini mwanaume never. Mwanaume anaweza kutembea na mwanamke yoyote, lakini hawezi kumuoa mwanamke yoyote. Matamanio tu ndo yalimchanganya, na wengi ndo wanavamia hapo. Si unaona mwanaume kambaka mbuzi, sasa anaweza kuishi na mbuzi eh? Anaweza akambaka ng'ombe, lakini hawezi kumpenda ng'ombe. Umefahamiana vizuri? Kwa hiyo pia vivyo hivyo, cha mwanzo atafute mtu anayempenda. Ikiwa mwanamke hukumpenda, kama wewe ilikuwa na wake warefu ndo unapenda, basi ukitoka barabarani ukimwona mwanamke mrefu unaanza kugeuza shingo, unaanza kupata madhambi, pengine ukaanza dada, na una mke ndani, bosi mzima, unaanza kutafuta afanyia kazi, kwa sababu mkeo hana viwango. Kwa hiyo angalia vigezo vyote, alafu farfar bidhati din tarbati yadaka, pamoja na uzuri wake na dini iwepo ndani yake, lakini utafute kile unachokipenda. Ndio maana unaambiwa kuna kumtizama masturati, nioneshwe nimuone. Hilo la kwanza. La pili sasa, wanawake wana udhaifu mwingi. Miongoni mwa udhaifu wanaingia period. Mwanamke anaweza akaingia period siku 7 nzima. Huyu ni haramu kustareheka naye katika tendo la ndoa, haifai, na kuna madhara na hata kiafya. Hili la kwanza. La pili, mara nyingine mwanamke anakuwa mutanafisun wilada, siku 40 nzima mwanamke ni mzazi, bado yuko hali ya pili ya kuvuja tu, si msafi. Lakini pia mara nyingine mwanamke anabeba mimba, hasa mimba za watoto wa kike zinakuja na changamoto, anakuwa kama na kifafa cha uzazi. Umenifahamu vizuri? Ili bado mwanaume anakuwa utla, huwezi kumsogelea. Mwanamke mimba ikija vibaya utamstarehesha. Lakini pia anaweza akajifungua kwa operesheni, akapewa miezi 6, haruhusiwi kuguswa, la sivyo mtamuua sasa hivi. Hii miezi 6 unawezaje kukaa baba, ikiwa kila siku unawaza mara 7? Ili Allah aliliona akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale mnaowapenda wanawake, muoe wanawake, sio kuoa wanaume, muoe wanawake. Lakini leo kuna wanaume nao huolewa, makosa makubwa sana. Minan nisai mathna, oweni kuanzia wawili, nafasi ikiruhusu wa thulatha, oweni watatu, nafasi ikiruhusu wa rubaa, oweni wanne. Mmoja anasema ukioa mke mmoja, nilisafiri na kundi kutoka Jibuti, wanaongea Kiarabu, akawa anasema anayeoa mke mmoja, namnukuu, si mimi nasema, anasema na yeye mwenyewe mke tena. Nikamuuliza shekhe, vipi? Ambia sasa mke wake akiumwa naye anaumwa. Akamwambia usiseme naye mke, sema ana sifa kama za akiwa mke wake mjamzito, wote wajawazito, maana kupeana likizo. Asema atakayeoa wake wawili, anasema huyu kila siku atakuwa hakimu, maana leo kesi huku, huku nako kesi huku, huku nako kesi huku. Atakayeoa watatu atakuwa jaji, atatoa hukumu, wakishikamana wawili, mmoja wanamwathiri.
Atakayeoa wake wanne, yule shekhe anasema kila siku harusi. Kila siku harusi. Yuko bwana mmoja alikuwa na mke wake anamsumbua sumbua, akaongeza mke wa pili. Alivyoongeza mke wa pili, raha ikawa hamna, ugomvi. Akaongeza mke wa tatu. Alivyoongeza mke wa tatu, akili ndo ikaruka. Akaenda kumshtakia shekhe, vipi? Shekhe akamwambia ongeza wanne. Haya maneno ndo yako hivyo. Aliongeza mke wa nne, akatulia nyumbani, kila mmoja na lake, baridi ikapatikana. Mmoja alikuwa na mke mmoja, akaongeza mke wa pili. Alivyoongeza mke wa pili, ile mke wake wa kwanza akamwambia, mume wangu, wallahi usingeoa mke wa pili labda ningeenda motoni. Akamwambia kwa nini? Ambia nilikuwa sikubandikii maji, sijitumi kwako na kudharau. Ulikuwa ukiambia nitaoa, akamwambia nenda kaoe hata sasa hivi, hakutaki nani wewe? Hivi sasa umeongeza mke, basi hata nafuatilia mwenzangu leo kapika nini ili nimshinde. Na hii yote ni raha inakuja kwako. Kwa hiyo pia nimekuwa mwanamke, nimejifunza mengi baada ya kumpata mwenzangu mtundu, nikasema hawezi kunitoa kwenye nyumba nikadharaulika. Nikamwambia hii ndio kheri, na mimi ungeyafanya haya tokea zamani, na mimi pengine nisingehangaika. Sasa jambo la ukewenza mabwana ni jambo zuri, isipokuwa mwanaume katika jambo la ukewenza atakiwa awe na ilmu nalo. Kwanza kuoa mke zaidi ya mmoja itakiwa kwanza uwe na ilmu. La pili uwe na imani ya kumhofu Allah. Haya mambo mawili. La tatu kuna masharti yake. Sharti ya mwanzo kabisa izingatieni hapa, pesa haihusiki. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, mwanafunzi Ibn Taymiyyah, anasema sharti ya mwanzo kwa wale watu ambao, manake hata Allah asema wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtaogopa hamtokuwa na uadilifu, basi mtabaki na mke mmoja, ni kheri kwenu. So pia kuoa kunaweza kukupeleka motoni hivi. Sasa jambo la mwanzo kwa anayetaka kuongeza mke, lazima haya mambo hayawezi. La mwanzo anasema sihhatul jasad, na hili ni muhimu sana. Kwanza kweli, kwa sababu tunaoa kwa ajili ya matamanio, si kwa ajili ya chingine chochote. Kwa hiyo kwanza, ili uoe, uwe na nguvu za kuweza kummiliki mke, uwe baba kweli kweli, usiwe baba wa wasiwasi. Sisi kama madaktari wa tiba za asilia, wallahi tunapata malalamiko mengi sana ya wanaume na wanawake. Unamkuta mtu anaongeza mke wa pili na hana nguvu za kiume kabisa, yaani ni mgonjwa, na dhana yake asema nimeona niongeze labda itafanya kazi. Shekhe, we vipi bwana? Huyu wa mwanzo umeshindwana naye, unaongeza mke mwingine, hii ni hatari. Hapo ndo unasababisha wanawake washindwe ukewenza. Ili jambo ni zuri, lakini wewe unalinajis, utawajibika kwa Allah. Si dawa eti niongeze mke nguvu zitakuja. Hayo ni mawazo ya Ibn As. Miongoni mwa alama, yule mke wako awe hakuwezi hasa. Wallahi mimi unanisumbua, mimi fulani na shida. Wako wanawake asema mimi nakupenda kwa mambo mengi, lakini yale mambo mengine wewe hata nitamani hata msaidizi weka wewe. Lakini baba wiki nzima mpaka unauliza baba fulani vipi unioni? Bize, kazi, stress, mwili unauma kama ni umeona, na mawazo. Mwanaume nakuambia hivi, hata kama kafiwa na mama yake siku hiyo, lazima hiyo safari atasafiri. Yule mwanaume wa sasa, mnasemaje? Alikuwepo baba mmoja ipo na mkewe ndani ya nyumba, kulikuwa kuna mgonjwa chumba cha pili, wakasikia inna lillah, anakufa. Au alikuwa katika ile ibada, mke toka tukaangalia, wewe ngoja tumalize tukalie. Umefahamiana vizuri? Huyo ndo mwanaume wa sasa. Sawa jamanini? Mwanaume ana homa, mke amwambie Utazidisha au malaya, kwambia hii ndio njia ya kupona hii. Lakini mwanaume kafiriwa, sijui nashangaza, siko na amani, nina stress, huyu asiongeze mke, ana matatizo, ana matatizo. Kwa hiyo jambo la mwanzo, sihhatu jasad, mwili uwe vizuri. Jambo la pili, istitaa, ili nalo ndo kabisa, wala hatusemi utajiri, wanasema istitaa, uwezo. Bado anasema uwe na uwezo Rus, ili uongeze mke. Yule mke wa mwanzo mpe tamaa, nyumba yako hii hapa, inshallah leo nikifa hautodhalilika, watoto wako, akaunti yenu hii hapa, mirathi yenu inshallah kadha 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 kadha. Lakini wewe chumba kimoja, kodi yenyewe ya kugonga na manati, wataka kuongeza mke mwingine, huyu mwanamke atalichukia hili jambo. Ndio pale utamkuta mwanamke, usianze mambo yako, nishakuvumilia siku zote, na wallahi kama unaongeza mke, mnunulie friji, niwekee kabati, mnunulie kiwanja, watoto wangu waende shule, na wakati yote hujafanya. We tamaa ni jambo zuri, lakini hujafikia. Arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala, hii tafdhila hapewi kila mtu, baadhum ala baadh. Wako wanaume Mungu kawafadhilisha kwa mali, we bado hunazo, hebu kuwa na subira kwanza, na tusiwe na yale mawazo inshallah nikioa tu nitatajirika. Usiseme hivyo, na hatusemi utajiri wa hivyo, lakini kuwawezesha wanawake. Ujue watoto wa watu, so wewe ni masuhulia. Sikukuu zikija wanavaa vipi? Na mtu si kwamba mpaka avae mpaka sikukuu. Na ukiwa na mke, wewe una baba na mama, ujue umeongeza wazazi mara mbili. Kwa hiyo pia ni ihsani kuwatizama wazazi wake. Kwa hiyo wazazi hao utawaweza, na wazazi wa kule wapate maziwa yao, lazima utanue huu wigo, lazima. Wakiumwa atauguzwa vipi? Isiwe hata ila panado inakushinda mpaka akaombe kwao, na unaongeza mke. Wallahi, kama umesimama vizuri, wanawake wala hawana tabu, wanamwekea maziwa yake vizuri, chakula vizuri. Wanaume utawaweza? Utasikia tu analalamika, mwanaume hata apite mbuzi sasa hivi atamtaka, shauri yake. Mumeoa anaoa, atajua mwenyewe, mimi hata sitaki kujua. Umeona eh? Lakini njaa inauma, hawezi kukubali. Kwa hiyo jambo la pili, istitaa. Kila anayetaka kuoa ahakikishe ana uwezo. Tusiharibu jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi wanaojua sheria ndio wanaoharibu sheria. Sihatul jasad. Na si kwamba tu maisha ya kula yapo, mustakbali wa maisha. Hatuishii kula tu peke yake, hatuishii kula peke yake. Mwekee mtu frame ya maisha yake, endeleza tamaa zako. Lakini jambo la tatu, aladala, uadilifu. Uadilifu wa kwanza kabisa ni zamu, na zamu ni kulala mabwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la adalata fi sarir, sehemu ambayo tu huwezi kuwa mwadilifu ni kitandani. Kitandani pale, kutokamana na sampuli ya mwanamke na maandalizi yake kwako, huku unaweza ukawa moto zaidi, huku ukawa umepoa, pale hulaumiwi. Lakini kama hapa unalala siku mbili, basi na kule siku mbili. Kama hapa kuna kitu kadhaa, basi na kule. Huu ndo uadilifu, huu ni uadilifu. Lakini wanawake wasiopata zamu, haya ni makosa makubwa. Unamkuta bibi mdogo tu ndo mwenye zamu, mkubwa hana zamu. Bibi mkubwa ndo mwenye zamu, na ukienda ikiwa zamu ya fulani, basi kwake unaenda kuchelewa. Huyo fulani kwa sababu unampenda sana, unakaa mpaka saa 8 za usiku kule unaenda kuwakilisha. Ni kweli kuna njia za kuwaonya wanawake. Mmoja kati ya ahli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya makosa, umeona, alikuwa akiwaadabisha.
akiwaadabisha, lakini Mtume mpaka njiani alikuwa akipanga zamu njiani, wakati anaumwa sana, ile homa ilomchukua bado alikuwa anafanya zamu na homa yake. Hebu angalieni, anaumwa anazimia, lakini anaenda kufanya zamu. We mzima uende kufanya zamu, uoni laqad asaita Abul Qasim, shamuasi Mtume. Wenyewe wanawake ndo wakasema bwana, kwa hali iliyofikia hivi Rasulullah tumpendelee aende akauguzwe kwa Saida Aisha. Umefahamu jamanini? Na nafikiri ni Sauda au ni Hafsa alifanya makosa akamkera Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa akamsogelea Bibi Aisha akamwambia, shoga, shamtibua mumeo. Wanawake mambo yao, shamtibua mumeo, niombee msamaha. Angalia wanawake, nitayaanzia wapi? Ni avae? Ambia, wallahi ukiweza kuniombea msamaha zamu yangu pia nitakupa. Ah, utaniachia? Angalia pale. Akamwambia, ya Rasulullah, fulani kanipa ikramu, anajua amekukera, msamehe mkeo. Na yule akamwambia, ile siku ya zamu yako ili niongee naye usiku mzima vizuri, alimradi ile siku apewe. Kama amekupa basi khalas. Anasema Saida Sauda alikuwa mzee lakini mcha Mungu, meno yake kidogo ndio hivyo. Basi mwenyewe anajishtukia, ambia ya Rasulullah, mimi nahisi labda siku ya kuja kufanya zamu kwangu unakuwa mzito, roho haipendi, nahisi sasa ile siku ya zamu yangu na kuruhusu, nenda kwa watoto wadogo kina Hafsa, nenda kwa Aisha, nenda katarannam, kaenjoy, we nenda, mimi nishakuwa mtu mzima. Kwa hiyo siku ya zamu yangu natoa ofa, nenda kwa wale unahisi. Lakini angalia, ingekuwa mimi na wewe leo nasema bibie kama ulijua bwana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrufaisha kimaanawia, akamwambia, wewe unasema pengo hizo, mimi ndo zinaniua hizo hasa, na mimi hata siendi kule, kila mtu na zamu yake. Angalia mbinu, hata wasifu wake zake wanawake pia usiteleze. Yani jambo la ukewenza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mwanaume au binadamu ana elimu automatically. Mtu anaozeshwa mke tu, na ndo mwanzo anaanza kuoa mke, haambiwi kila kitu, huambiwa tu kakae naye kwa wema, bembeleze mkeo. Mambo mengine akifika kule ndani mwenyewe tu Allah anampa ilmu ya kuwa hodari, mpaka anajihisi kweli mke wake anaridhika kutokana na yeye. Basi na ukewenza huambiwi kila kitu, isipokuwa ujiongeze na uwe na uweledi, hasatan mdomo wako na mbinu na hila za wanawake. Unajua, usifanye mchezo. Unaweza ukapewa zizi la mbuzi na ng'ombe 100 ukawaongoza na hata mmoja asikulaumu, lakini kumuongoza kiumbe mmoja, mtizamo wake kama wako, ana maono kama yako, ni kazi kubwa sana, kazi ya hali ya juu. Sasa wawe watatu wawe wanne, yatakiwa mwanaume mwenye kichwa mashine. Kwa hiyo hata yale maneno unajitahidi usiteleze. Sasa wanawake wengi, wanaume wengi wenyewe ndio huwagombanisha wake zao. Hujatumwa, lakini ukienda kwa mkeo unaanza kujadili aibu za mke mwingine. Haya ni makosa na ni usengenyi. Yaani mwanaume anamwambia kabisa mke wake, mke wangu basi ndio hivyo tu, lakini mama fulani umtizame, hata hakuangalii kwa wema wala hakuongelei kwa uzuri, afu hao wote wake zake. Unaona matatizo. Na kile kidogo kidogo nacho, sitaki kusema mengi, mme wangu nimeota kama mwanamke ananifukuza ananikimbiza, sitaki kusema. We sema, utakuwa umemuota dada yako. Ndio nimeota. Asisemi mengi, lakini mimi mwenyewe sina amani sana, sina amani sana. Kwa hiyo kaa naye mbali. Umeona, hata salamu yako usitoe toe. Mtu anawajengesha chuki wake zake. Huyu ni mwanaume ambaye hauwezi ukeweza. Angalia Saida Aisha Inasemekana siku hiyo alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an-nasu ilaika minan nisa, katika sisi wanawake, hebu niambie unampenda nani? Tunataka tujue, nataka tujue. Yuko usiku wa zamu ya mama Aisha, anauliza, mume wangu unanipenda? Mimi nakupenda. Katika sisi wake zako wote tisa, hebu sema unampenda nani? Au mtihani, wewe unampenda nani? Akamwambia, yani wewe kwako nimekufa nimeoza. Haya maneno mazuri, sio mwanangu unanipenda zaidi kuliko mama fulani. Acha mambo wewe, mke wangu tumetoka mbali bwana, wewe wajuzi mtoto wewe. Sasa umeniolea nini? Mambo ya mahusiano hakuna kutoka mbali, kila unayekaa naye unavutia kwake. Ambia da, ombe Mungu tu tufike salama, lakini hapa wallahi hata sijakosea, wewe mtoto wewe. Wanawake wanataka tu kujazwa jazwa, kusifiwa sifiwa tu, akiumwa kudekezwa pole utapona, kumjali mjali tu, ndio wanavyotaka. Sio ukikaa pale basi, maanake watu wengi anaanza kusimulia makamilifu ya mke mwingine, anahisi huyu ndo atajengeka. Ah, mama fulani ananiwezea, yani nikiingia pale kishani kanda huku, unaona huku nilikuwa nimechongwa. Ah, huwa aniachagi, ananiwezea sana yule, muombeni Mungu. Alafu ana hata roho mbaya, alafu yani ni mtu mzuri yani. Sasa huyu anabakia tu kawa mnyonge, unamkuta mara nyingine analia mpaka mwanamke asema wallahi na hapa unipendi. Angalia jibu la Mtume, unampenda nani? Ambia si wewe Aisha, nimpende nani? Ah, cha kunidanganya mimi tena Mtume wa Mungu nakupenda tena kuliko wote. Ambia ah, usinifanye niruke. Haya, utamkuta mwanamke hasa umenipendea nini? Na wewe unamwagika sasa. Sasa asitosheke pale, ambia sasa, kama unaoyasema ni kweli, nataka uwakusanye wake zako wote, alafu useme mbele yao nampenda Aisha kuliko wote. Kama unanipenda utafanya. Unasemaje? Hilo dogo mimi nitafanya, mimi nitafanya hilo. Fanya maskhara na ukewenza mbinu. Usiku huo huo kabla hakujacha, akamwachia pete, akamwambia uhdik, wanawake dhahabu, nunulie mwanamke dhahabu, hii zawadi yako, siri, simwambie mtu kama nimekupa siri yako, so wengine sijawapa. Akaenda kwa mke wa pili akampa dhahabu kama ile ile, angalia uadilifu, akamwambia siri usiseme. Akaenda kwa watatu pete, wanne pete, watano pete, mpaka wote tisa, kila mmoja anaambia siri. Kesho mkutano umekutanwa pale, swali linaulizwa, haya, mmenikusanya nyinyi wanawake hapa, mnasemaje? Aisha ana kikao, hebu sema. Sisi bwana tunajua Allah ndo anayeumba mapenzi, sawa eh? Na tunataka tu tubainishie katika sisi wake zako, unampenda nani kwanza, yuko au unatupenda sawa? Ambia haiwezekani kukupendeni sawa. Kuna mwenye mapenzi ya robo, kuna mwenye mapenzi ya nusu, lakini kuna mmoja nampenda kuliko yote. Huyo ndo namba moja na mumuheshimu, nampenda kuliko wote. Watu kimya. Huyo mama Aisha mwenyewe ndo anapasubiria na ndo pa ugomvi hapo, nimtaje nsimtaje? Mtaje. Kila mmoja anajiangalia, ni mimi kweli? Ah, mimi sidhani. Anasema ninayempenda kuliko wote ni yule usiku wa jana nilimpa pete. Salamu alaikum, naondoka zangu. Basi kila mmoja kaondoka anacheka hatari, si ndio nimepewa pete usiku mimi? Ai bwana, siamini. Basi kila mmoja kwa ndugu zake, jana bwana Mtume kaja kutubainishia ananipenda, kumbe wote maskini. Mmenielewa? Inakuja kugundika siri, ah, huyu mzee amwezi huyu. Mmefahamiana vizuri? Kwa hiyo ukewenza ni mbinu, ni maneno, na ukewenza ni ibada. Na la mwisho, miongoni mwa mambo yanayosababisha Uchumi kuongezeka ni ndoa ya wake wengi. Kwa hiyo tunaambia mama zetu, jambo la ukewenza halina tabu, halina tabu. Hata mimi nimeshiriki na mke zaidi ya mmoja. Huu sasa ni mwaka wa 10, 15, 16 na hakuna tatizo wala hakuna milango ya talaka talaka. Na mpaka sasa nasema wazi wazi, kuishi na mke mmoja siwezi. Nimeona neema ya ukewenza na hata wake zangu wameona ile neema ya ukewenza. Kwa hiyo physically ni jambo nalisema, nimeishuhudia aya ya Allah. Lakini usipofanya yale ambayo tumeamrishwa, kila siku utajuta na utakuwa na ila mbaya. Kwa hiyo kina mama, waombeeni waume zenu wanaoongeza wasimame katika mambo ya haki na uadilifu, mtaona faida ya jambo la ukewenza. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.